Watu wa Kinondoni mnatakiwa mtoe sana sadaka. Kuna maswali mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Watu wa Kinondoni, mitume wote feki, wote wako Kinondoni. Washenzi wote, waimba nyimbo wote, wakauchi wote wako Kinondoni. Wote mnawajua. Matajiri wote, mabahili wote wako Kinondoni. Wallahi nakwambia. Hivi nyie tajiri gani mnamjua nyinyi ana hela amekuja kuswali hapa msikitini? Nani? Akiingia msikitini dakika 10 ana bodyguard, salamu aleikum, kisha washa gari yake ya milioni 600 kaondoka. Ataiacha gari ile pale, kila mtu aiangalie ile pale. Umeiona ile? Ile huwezi kuikuta imepaki serikali ya mtaa wala kwa mkuu wa wilaya ile wala kwa mkuu wa, na hailindwi ile. Haina mtu anailinda ile. Alafu Mungu alivyokuwa fundi ile, haipimwi oili, haipimwi maji ile, sijui leo sijui imebuma ile pale. Unafikiri imekaa pale na msubiri nani? Nyie mnaoniangalia ile imepaki pale, unafikiri na msubiri nani? Tulikwenda kusini na marehemu Yaya asubuhi ile swala, tunamuona mtu anatoka kwenye jeneza. Mimi namwambia marehemu Yaya, Yaya vipi yule? Yeye mwenyewe anatoka anajinyosha, anasema Ustaz Mazinge, suna kama hizi hamziwezi. Nikamwambia suna hiyo kweli siiwezi. Ya kujipima kufa siiwezi. Si mchezo hilo gari. Ile gari inatisha. Sasa hivi yapo majeneza ya vyuma, wanatengeneza ya vyuma. Na vyuma vinapimwa, lichukuliwe ile jeneza la chuma liweke pale nje, habebi mtu. Wauza vyuma wote watalipita pale, wote watapita na itashika kutu, habebi mtu. Wanajua tatizo lake. Nilikuja hapa nilikwambieni, kama sikosei, kama nakumbuka, Mwamposa yuko wilaya ya Kinondoni, ni mtume. Mwamposa alifanya mkutano kule uwanja wa Taifa, mpaka anamaliza mkutano ana milioni 900. Kauza udongo, anasema udongo huu kaukanyaga Yesu, atakayeuchukua kaupeleka nyumbani, Yesu anakuja kuunyakua. Milioni 900. Na Waislamu wameenda kununua udongo pale. Ela Mwamposa kwenye mkutano hahesabu mtu. Gari ya benki inaitwa benki, ndio wanahesabu kwa mashine. Kaja yule na buta Dar es Salaam, tunamuona na mfuko wa ramu. Wakati huo kavaa buta hajawa mtume. Ile picha mimi ninayo, ndio huwa naituma kwenye Facebook. Mtume wa kwanza kuvaa buta, mtume wa wilaya Kinondoni. Na kina mama yetu wote wote wanakwenda kule, nani anaongopa? Na wanaritadi kule. Angalia hela anayokusanya Mwamposa. Lakini wapi kama akusanye hela dunia nzima ataiacha. Membe yule pale kaiacha hela. Membe alikuwa na hela. Usifanye mchezo. Kaamka mzima, kaenda kupima sijui nini, jioni wanatangaza inna lillahi. Na wewe uliokaa hapa usitegemee hiyo afya. Kufa sio lazima uumwe, muda tu ukifika Malakul Mauti anakutembelea, anakuambia muda wako leo umekwisha. Anakuzibia kidogo, mara umeanguka, watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengine wanakuambia wana maneno ya RIP, rest in peace. Wakristo wote wanaambia wenzangu, pumzika kwa amani. We kaburini kuna amani? Nyie hebu semeni. Kuna TV kule, kuna umeme, kuna nani ya kuchajia simu, unaongea na watoto kule. Amani gani? Amani wapi kaburini? Amani inategemea Hapa duniani Allah umemfanyia nini? Kaburini utapata amani. Bila hivyo hamna amani. Tena unafika, angalia, angalia hali ilivyokuwa mbaya basi kwa watu ambao hawatotumia akili yao. Unakuwa duniani maisha, kila ukipata shida haziishi, alafu unakufa kaburini, ukiingizwa tu unaletewa malaika kukuadhibu mpaka kiyama. Ukionana na Allah tu finari jahannam. Duniani umekosa, kaburini hola, akhera hola. Kulikuwa na haja gani wewe ya kuja duniani? Kanipa 10,000. Wewe angalia, sijasema kanipa 10,000, kasilimu huyu, katoa shahada. Huyu kijana na imani kubwa sana. Na hawa wakiwa Wakristo hawana tabu kwa wachungaji. Mchungaji anakuja, kaa kidogo kakaangu, pumzika kidogo, pumzika. Hawa walikuwa hawana shida kutoa kanisani. Mchungaji anakuja kama hapa kanisani, anamwambia leo nimekutana na Yesu, kanitokea ni yule yule, akaninong'oneza, anawaambia na hapa nimesimama, ninyi hamuoni, namuona peke yangu. Eti anamuona peke yake. Akishamaliza anasema ameninong'oneza, nyinyi mna hela, kwa hiyo atakayetoa atakuwa wa kwanza kunyakuliwa na Yesu. Wallahi wa billahi, akimaliza akitangaza utasikia milioni 60, milioni 70. Yesu kamuona peke yake. Aje Sulemani huyu hapa aje akanunue yai huko sijui embe, aje aswali, akiinuka hapa sema Waislamu, salamu alaykum, leo nimemwota Yesu, nimemwota Muhammad. Watu watamvumilia kwa sababu hadithi ipo ya kumwota mtume ipo. Sasa wanasikizia na kumalizia, anamalizia wapi? Anasema wakati kabla sijaamka akanikabidhi embe, akaniambia embe atakayenunua milioni 3 anakwenda Jannat Firdaus. Utasikia nyuma kule funga mlango. Ukisikia funga mlango, maana yake atakula bakora na hapa aswalishi tena. Mnajua kwa sababu gani? Mnajua kwa sababu gani? Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayatin liul albab. Sisi tuna akili. Huwezi kumwambia Muislamu anunue embe atapata Jannat Firdaus. Kwanza atakuuliza, Mtume kafa kule Maka kulikuwa na mitende, embe kaipata wapi? Tumuombe Allah atunusuru na moto wa Jahannam. Al-Fatiha.